Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mimi ni Ali Idi Isa, ni mwalimu kutoka Chuo cha Ufundi Stadi na Huduma Dar es Salaam. Nafundisha fani au kozi inaitwa maabara. Fani hii ya maabara kwa upande wa VETA inatolewa katika vyuo vinne. Tuna chuo cha VETA Dar es Salaam, chuo cha VETA Mtwara, chuo cha VETA Manyara pamoja na chuo cha VETA Pwani. Kwa hiyo kozi hii tunatoa pia kwa miundo mikuu miwili. Tuna muundo wa kozi ndefu na kozi fupi. Kozi ndefu ni miaka 2 mpaka 3 na kozi fupi ni miezi 4 mpaka 6. Kwa hiyo ndani ya kozi hii mwanafunzi ataweza kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo upimaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, lakini vile kuzalisha na kutoa bidhaa ambazo zimekidhi viwango na ubora unaotakiwa. Vile vile tunaandaa kuja kuwa wabunifu kwa kuweza kuangalia changamoto zipi jamii inakumbana nazo, alafu wao wanatafuta suluhisho ama solution. Kwa hiyo tumekuwa na ubunifu wa vitu mbalimbali ikiwemo mbolea mbalimbali za asili kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakulima kuweza kuepukana na matumizi ya mbolea za kemikali, lakini vile kuongeza rutuba kwenye udongo, vile vile kupunguza athari za uchafuzi wa mazingira. Vile vile tumeweza kubuni dawa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupunguza au kuondoa changamoto ya malaria nchini. Tunaamini pia magonjwa haya malaria na magonjwa mengine yamekuwa yakidhoofisha nguvu kazi ya taifa hasa kwa vijana. Kwa kupitia fani ya maabara tumeweza kutengeneza dawa ambayo tunaita Natural Jelly Oil Mosquito Repellent kwa ajili ya kuweza kupunguza au kuondoa kabisa wadudu kama wale mbu. Na dawa hii imetengenezwa kwa kutumia vitu ambavyo ni vya asili. Tuko tuna mbegu hapa kwa ajili ya utengenezaji, lakini pia tuna majani, tuna lemon grass, ni vitu vya asili pamoja na mafuta haya. Kwa hiyo vilivyopo kwenye hizi malighafi zinaweza kabisa kwa asilimia kubwa kuweza kufukuza mbu. Kwa hiyo tunaamini kwa mazingira yetu ya hasa ya mijini kama Dar es Salaam, mashuleni kwa wanafunzi ambao wanasoma usiku prepo, wanasumbuliwa na mbu. Kwa hiyo hii inaweza kuwasaidia kabisa kuondokana na hilo tatizo. Lakini dawa hii haiathiri ngozi. Kwa hiyo ukitumia ngozi yako inakuwa salama na muda wote inabaki ikiwa nyororo. Kwa hiyo unaona kama unavyoona ni mafuta ambayo ni mchanganyiko wa hizi malighafi zote. Kwa hiyo unatumia then unapaka kwenye ngozi. Kwa hapo utakuwa umeshajikinga kabisa moja kwa moja na kuliwa au kung'atwa na mbu. Lakini pia tukawa tumetengeneza dawa nyingine ambayo ni spray disinfectant. Pia tulio kwa ajili ya kuweza kupunguza maambukizi ya UTI. Hasa kwa wanafunzi wa kike, lakini vile jamii ya wanawake na wasichana kwa ujumla, kwa sababu wao wamekuwa wakisumbuliwa sana sana na haya magonjwa. Kwa hiyo tulitengeneza kwa ajili ya kupunguza hiyo changamoto, na ni kweli imeweza kusaidia jamii na mamlaka zinahusika na usajili zilipitisha ikiwemo TMDA kwamba vitu vyote vilitumika humu ndani vina kiwango kizuri kwa ajili ya kupunguza au kuua wale wadudu ambao wanasababisha magonjwa ya UTI. Kwa hiyo matumizi yake unachukua una spray kwenye choo cha kukalia au choo cha shimo, then anakitumia. Na tumeshafanya tayari maongezi na halmashauri ya wilaya Temeke, tukaonana na mganga mfawidhi wa manispaa Temeke, na ameturuhusu kwamba sasa tuanze kuzipeleka kule hospitali. Mgonjwa anapokuwa anaenda pa anapewa zile dozi, basi anapewa na package moja kwa ajili ya kumsaidia kujikinga na hayo magonjwa. Mamlaka ambazo zinatoa kibali kwa ajili ya kuzalisha na kutengeneza hii ni TPHPA. Zamani ilikuwa inaitwa TPRI. Kwa hiyo ndo wanadili sana sana na vitu, lakini mwanzoni tayari tuko kwenye utafiti, haijaingia sokoni moja kwa moja kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo wao watathibitisha kwamba ipo tayari kwa ajili ya matumizi, then tutaingiza sokoni. Kwa sababu tuko kwenye hatua za awali kabisa katika utafiti wetu wa dawa hii ya mbu. Ila kwa hii tayari, kwa sababu wanahusika sio TPRI, ni TMDA ndio wanahusika. Kwa hiyo hapa iko tayari. Kwa sababu kwa mwalo hii linatukutanisha na wadau mbalimbali, wadau wa afya, wadau wa kilimo, wadau wa elimu. Kwa hiyo itatusaidia sisi kuweza kutengeneza channel ya kuweza kufahamiana na watu, lakini vile vile kuweza kutusaidia sisi kuzifikisha hizi product kwenye mamlaka husika, kwa sababu wadau wote watakuwa maeneo haya. Kwa hiyo itatusaidia sana.
Mna mikakati gani na hizi bidhaa? Maana kwangu mimi bado ni ngeni. Je, tusubirie baada ya muda gani tuzione huko mtaani?
Kwanza tusajili, na usajili inachukua takriban mwaka mmoja au miaka miwili. Kwa hiyo inaweza kuwa zaidi ya mwaka mmoja ndio tukaziona tayari huko sokoni sasa.